Ulimwengu wa soka umeshuhudia namna wikendi ilivyokuwa ya moto, huku dakika 180 kwa wawakilishi wa Tanzania kwenye anga la kimataifa Simba wakifanikisha malengo ya kutinga hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho Afrika mbele ya Waarabu wa Libya Al Ahli Tripoli, huku gumzo kubwa ikiwa ni ile offside ambayo ilitajwa kufuta bao la Leonel Ateba ambayo imewashangaza wengi kinoma noma. Ikumbukwe kwamba katika mchezo wa kwanza uliochezwa nchini Libya, baada ya dakika 90 ubao ulisoma Al Ahli Tripoli 0-0 Simba. Hivyo mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa Septemba 22, huu ndio ulikuwa umebeba mshindi ambaye angetinga moja kwa moja hatua ya makundi, na hatimaye Simba ya Tanzania inayonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids ilifanikisha lengo hilo la kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika. Miongoni mwa wachambuzi mahiri Afrika Mashariki na Kati, wachambuzi makini George Ambangile ameandika namna hii kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli uliochezwa uwanja wa Mkapa. Kipindi cha kwanza Simba kwenye build up kulikuwa na tatizo kimuundo, yani kulikuwa kuna distance kubwa kutoka mstari wa walinzi wa kati kwenda viungo na mstari wa mwisho wa ushambuliaji, kiasi kwamba Che Malone na Abdulrazak Hamza walikuwa wanalazimika kupiga sana mipira mirefu. Fakti ya pili ambayo ameichambua ni kwamba Tripoli walichofanya ni kuzuia kwa 4-4-1-1. Namba 10 wao walikuwa wanasimama na Fernandez Mavambo, maana yake anawanyima option mabeki wawili kupasia pasi fupi fupi kwa Fernandez. Kwa mujibu wa Ambangile ni kwamba Fernandez huyo ndo alikuwa progresa wao mkuu wa Simba. Anaandika pia ni sawa pia Tripoli ambao game plan yao ilikuwa inaonekana ni kumeza mashambulizi na kucheza kwa counter attack, lakini haikuwa na ufanisi. Unajua kwa nini? Mosi, hawana winga wenye spidi sana ambao wanaweza kumsapoti Mabululu. Mbili, distance kubwa baina ya Christopher Mabululu na viungo washambuliaji kiasi kwamba second ball zote zilikuwa kuwa Fernandez na Kagoma, huyu Yusuf ambaye alikuwa ni mgeni rasmi kwenye mchezo huo. Kipindi cha pili Simba Sport Club walikuwa beta, yani walikuwa vizuri, walikuwa bora, vitu ambavyo hawakufanya kipindi cha kwanza, cha pili walifanya vizuri zaidi, ikiwa inamaanisha kwamba kulikuwa kuna maelekezo kutoka kwa benchi la ufundi ambalo linaongozwa na Fadlu Davids. Ambangile anazitaja sababu hizo ikiwa ni pamoja na moja, distance ndogo baina ya mistari yote miwili, maana yake inarahisisha kusogea na mpira mbele kutoka nyuma. Mbili, muundo mzuri wa ulinzi pale ambapo wana mpira si chini ya wachezaji wanne nyuma, maana yake hata mpira ukipotea wapo salama dhidi ya transition. Tatu ni movement sahihi, hasa kwa wale ambao hawana mpira. Kipindi cha kwanza kuna nyakati walikuwa wanaenda sana sehemu moja, cha pili ikawa tofauti. Nne, decision making hasa kwenye counter attack, idadi ya wachezaji wanaoenda mbele, speed, passing, finishing. Na tano ni work rate, hakukuwa na abiria uwanjani. Hivyo ndivyo ambavyo amezungumza kuhusu kipindi cha pili kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anakwambia note kwamba reaction ya wachezaji kurudi mchezoni kipindi hiko cha kwanza ilikuwa nzuri. Fanya ufanyavyo, ufunge goli kwa namna yoyote ile, mpira uliokufa, makosa ya mpinzani, uwezo binafsi, kadhalika na kadhalika. Nafasi mbili kwa Mabululu, moja kambani, na kumbuka alifunga dakika ya 16, moja iliyokolewa na Kamara Musa ilikuwa ni dakika ya 88. Ambangile ameandika kwamba kila nikifikiria ile offside imetokea wapi haelewi, unajua. Sasa hii hapa atakuwa anazungumzia ile offside ya Ateba aliyefunga bao dakika ya 63 kwa pasi ya Jean Ahoua. Bao hilo likafutwa kwa kilichoelezwa kuwa alikuwa ameotea.
Ahoua kipindi cha pili aliwaka sana, anaficha mali, decision making. Na tano anasema kwamba Kibu D spidi na power. Hapa anamzungumzia Kibu Dennis Mkandaji ambaye huyu alifunga bao la kwanza kwenye mchezo huo wa kombe la shirikisho Afrika. Anakwambia Balua kaua mechi, Kamara kashinda mechi, na ile sevu kali ilikuwa dakika ya 88 ambayo aliifanya Kamara, na mpigaji wa shuti kutoka kwa Al Ahli Tripoli, kumbuka kwamba alikuwa ni Mabululu. Beki wa kushoto wa Tripoli anajua ball. Ateba nguvu, spidi, anatunza mali, goli akilipa mgongo la mpinzani, kazi ya long striker on fire. Mwisho Simba Sport Club 3-1 Tripoli. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika mchambuzi Ambangile kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ambangile, kumekuwa na maoni mengi ambayo yamezungumzwa kwenye kile alichokiandika, na mwisho Simba imetinga hatua ya makundi katika kombe la shirikisho Afrika. Kumbuka kwamba Al Ahli Tripoli wao walianza kupachika bao mapema kabisa. Bao la Al Ahli Tripoli lilifungwa dakika ya 16 kupitia kwa Cristovao Mabululu ambaye huyo alionyeshwa kadi nyekundu dakika ya 90 baada ya kuonekana akizozana na mwamuzi, na hii ilikuwa ni mpira ulikuwa tayari umeshakwisha kabisa, mwamuzi ashakamilisha kazi na Simba wao wanashangilia ushindi wao. Mabululu akakutana na kadi nyekundu. Mabao ya Simba yamefungwa na Kibu Dennis, ilikuwa dakika ya 36. Bao la pili likafungwa na Leonel Ateba, ilikuwa ni dakika ya 45. Bao la tatu kwa Simba lilifungwa jioni kabisa na kiungo mshambuliaji Edwin Balua ambaye katika mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli yeye alianzia benchi na kupachika bao hilo dakika ya 88. Bao la Balua ilikuwa ni muda mfupi baada ya kufanyiwa shambulizi kali na Al Ahli Tripoli ambalo lilitokana na Mabululu ambaye akiwa ndani ya 18 ametulia, akakutana na mpira ambao ulikuwa unaonekana kama hauna hatari vile, huku mabeki wengi wa Simba wakiwa wamenyoosha mikono juu wakiwa wanamaanisha kwamba yupo kwenye eneo la kuotea, lakini alitulia na kupiga shuti ambalo lilionekana kama halina madhara. Kumbe alikuwa tayari amemsoma Kamara, alikuwa ameonekana ametoka upande akiufuata mpira ambao ulikuwa unaonekana kwenda kwenye lango la Simba, lakini ghafla Mabululu akachia shuti kwa mguu wake wa kulia na Kamara naye akarudi kwa spidi kubwa sana kufuata ule mpira akauokoa dakika ya 88. Mwisho Simba wakafanya shambulizi la kushtukiza ambalo likawa ni bao lililofungwa na Balua dakika ya 88, likaongeza nguvu kwa Simba na kuwanyong'onyeza Al Ahli Tripoli Waarabu wa Libya. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe Place.